Usalama inaendelea kufanyika. Biashara na ustawi kwenye maeneo yenye usalama ndicho kitu muhimu katika maendeleo ya nchi yoyote. Nafahamu pamoja na mafanikio tuliyopata, yapo maeneo machache machache Dar es Salaam ambayo bado yana vitendo vya uhalifu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tumejipanga vizuri na haya yamefafanuliwa vizuri katika kitabu cha kurasa 303 cha ilani ya CCM ambayo tutayatekeleza katika swala la usalama. Lakini pia tutaimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwepo kuwapatia zana za kisasa, lakini pia na motisho na kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi. Ndugu zangu, kuhusu swala la kuimarisha miundombinu, tumefanya maajabu katika kipindi cha miaka mitano. Miaka mitano mingine mtegemee maajabu makubwa zaidi. Tumejipanga kuendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri. Kwanza tutakamilisha miradi ambayo bado haijakamilika ikiwemo barabara ya Moroko Mwenge, Bamaga Shekilango, Kimara Kibaha na barabara ya Pugu Kifuru Mbezi Mwisho hadi Mpigi, Magoe, Bunju, Tegeta, Kibaoni, Wazo Hill, Goba, Mbezi, Morogoro Road, Banana, Kitunda, Kivule, Masongora, Kibamba, Mloganzila na kadhalika. Aidha, tumepanga kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa mabasi ya mwendokasi kutoka Kariakoo hadi Mbagala. Kwa hiyo wananchi wa Mbagala wataanza kufaidi mwendo wa mabasi yaendayo kasi, pamoja na daraja la Sarenda na daraja la juu la Gerezani. Tutakamilisha pia miradi ya kimkakati ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa reli ya Dar es Salaam hadi Dodoma. Sambamba na hayo, tumepanga kuanza upanuzi wa barabara ya bandari Tazara, uwanja wa ndege Pugu, Moroko hadi Kawe Roundabout, Garden Road, Ardhi Makongo na Mbagala Kongowe. Vile vile tutaanza ujenzi wa awamu ya tatu ya mabasi ya mwendokasi kutoka Nyerere Road Bibi Titi hadi Azikiwe, na awamu ya nne Maktaba Nyerere Ali Hassan Mwinyi hadi Sam Nujoma na Mwenge hadi Tegeta. Awamu ya tano ni Mandela Road Segerea, Tabata, Kigogo hadi Roundabout, na awamu ya sita ni Moroko, Mwai Kibaki, Old Bagamoyo. Tumepanga pia kuanza ujenzi wa madaraja ya juu. Dar es Salaam itakuwa na maflyover mengi mno. Tumepanga kujenga hayo maflyover pale makutano ya Chang'ombe, Uhasibu, Kamata, Moroko, Mwenge, Magomeni, Tabata, Faya, makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Umoja wa Mataifa na Ali Hassan Mwinyi na Kinondoni. Tunajenga pia daraja la Mzinga. Kwa hiyo watani zangu Wazaramo watachagua wanataka kwenda kufungia daraja gani ndoa watakapokuwa wanataka kufunga ndoa. Wazaramo oye! Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Dar es Salaam mpya tunayotaka kuijenga. Wakati tunapata madaraka mwaka 2015 tuliwaambia tutaibadilisha Dar es Salaam, tutajenga flyovers. Hakuna mtu aliyeamini. Niwaambia jamani, mimi mtani wenu ninataka niwatengenezee Dar es Salaam ili hata tukija kutafuta Wazaramo uhitaji kutoa mahali, unamchukua tu kwenye daraja. Bado hamkuamini. Leo ninyi watani zangu na wana Dar es Salaam ni mashahidi.
Kwamba Dar es Salaam tunaibadilisha. Na nataka niwahakikishie katika wilaya mpya ambazo miundombinu yake ya barabara haijawa nzuri sana, ikiwa ni sehemu fulani fulani za Ubungo pamoja na Kigamboni, tumejipanga vizuri. Hata baadhi ya maeneo ya Ilala tumejipanga vizuri kutengeneza barabara za lami, mpaka mtu akija hapa akiambiwa atafute barabara ya changarawe aikose Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mahali muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Tunachowaomba sana wana Dar es Salaam, mnichague kura nyingi sana, muniletee wabunge wote wa CCM, muniletee madiwani wote wa CCM. Nataka niibadilishe Dar es Salaam, na ninyi mnisaidie wana Dar es Salaam, muibadilishe Dar es Salaam kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tumechelewa Dar es Salaam, msijaribu kuchagua wapinzani, wananichelewesha. Na ndiyo maana jiji hili la Dar es Salaam lilipokuwa chini ya upinzani nilipata shida sana kutekeleza hata miradi, na saa nyingine ni vigumu hata kufuatilia pesa zimetumikaje. Ninawaomba mniletee madiwani wa CCM wote, mniletee wabunge wa CCM, tuweze kuisukuma Dar es Salaam katika mpango mpya. Nataka watu watakapokuwa wanateremka Dar es Salaam wajue sio Afrika, wajue bado wako Ulaya. Jukumu hili ndugu zangu wana Dar es Salaam mnalo ninyi, mnalo ninyi la kuamua maendeleo au kuamua kutokuendelea. Ninawaomba sana, bado nina moto mkali na Dar es Salaam. Mwili wangu unawashawasha kwa ajili ya kuiletea Dar es Salaam maendeleo. Dar es Salaam hoye! Dar es Salaam hoye! Hata katika huduma za afya tumepanga kufanya mabadiliko makubwa makubwa sana. Dar es Salaam yenye watu wanaotakiwa milioni 6 ni karibu mikoa mitatu au minne. Alafu mwaka 2030 tutakuwa watu milioni 10. Ndio maana mipango yake lazima ifanywe leo. Lazima tujenge hospitali nyingi zinazoweza kutoa huduma pale pale. Tunataka tuimarishe hizi hospitali zaidi. Moi tuipelekee vifaa vingi zaidi. Jakaya Kikwete mioyo hiyo inapasuliwa asubuhi na mchana hata na usiku. Watu watoke Ulaya waje hapa badala ya kutoka hapa kwenda Ulaya, kwa sababu wataalamu wa kufanya hii kazi tunao. Na ndio maana nimefurahi sana vyuo vikuu vya Dar es Salaam na vya Dar es Salaam yote vimekusanyika hapa katika kunipa sapoti kubwa. Na hawa ndio wataalamu wa kesho, na hawa ndio marais wa kesho, na hawa ndio wabunge wa kesho. Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Tanzania yao. Kwa hiyo katika masuala ya afya kwa ujumla tumejipanga, na haya yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi. Hata bima ya afya kwa Watanzania wote imefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 136 wa kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Huwezi ukaanza kupanga bima ya afya ya Watanzania wote wakati huna hospitali, huna dispensary, huna vifaa, huna vidonge, huna sindano, huna huduma, huna madaktari.
Unaanza na madaktari, unaanza na vituo vya afya, unaanza na dispensary, unaanza na hospitali kubwa, ndipo unakuja kwenye bima ya afya ya Watanzania wote, kwa sababu watakapotibiwa papo. Na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 bajeti ya afya tumeiongeza kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Dar es Salaam, tumejipanga kuibadilisha elimu. Kwa sasa hivi, kwa mfano, kwenye elimu ya chuo kikuu tumekuwa tukipanga bilioni 450 kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya wanafunzi wetu. Bajeti ya mikopo ya vijana wetu tutaiongeza zaidi ili vijana wengi waweze kufaidika. Elimu ya msingi na sekondari tutaendelea kutoa bure kwa sababu hiyo ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi. Tunataka pia tuimarishe shule na vyuo vya ufundi, madarasa, maabara, mabweni, kumbi za mihadhara, maktaba, pamoja na kuweka mkazo mkubwa kwenye ufundishaji wa masomo ya sayansi, hisabati, tehama na lugha. Tunataka kujenga jamii yenye maarifa na ujuzi ambao utamwezesha mtu kujiajiri na kuajiriwa mahali popote duniani. Dar es Salaam oye! Kuhusu maji, tutakamilisha miradi ya Kisarawe, Pugu, Gongo la Mboto hadi Ukonga, pamoja na mradi mkubwa wa kuchimba visima virefu vya Kimbiji na Mpera pamoja na miundombinu yake ya usambazaji. Zaidi ya hapo, tumepanga kutekeleza miradi mingine miwili mikubwa ikiwemo wa kutoa maji bwawa la Nyerere utakaogharimu shilingi bilioni 350 na mradi wa maji wa Temeke utakaogharimu shilingi bilioni 10 ambao utahudumia pia Chang'ombe, Kurasini, Kiwalani, Sadari, na miradi hii itafanya Dar es Salaam iwe na maji ya kutosha siku zote. Kuhusu umeme, tumepanga kufikisha miundombinu ya umeme kwenye maeneo yote ya Dar es Salaam na pia kuunganisha kwa wateja. Zaidi ya hapo,